Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, light box, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.
Wananchi wa nchi hii bado wana manung'uniko, kila eneo wana manung'uniko. Swala la ajira ndio kabisa. Nilikuwa nasoma kwenye vyombo vya habari juzi, naambiwa vijana sasa hivi wanapiga simu Bugando, wanapiga simu Muhimbili, wakiuliza jamani, hapo mnapandikiza figo, kuna kununua, mje mchukue moja. Si jambo la kufurahisha hili. Hili jambo linatuambia kwamba sasa hivi nchini kwetu kuna tatizo kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana, na tatizo la ukosefu wa ajira ni swala ambalo linasababishwa na sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili ni mfumo wa elimu mbovu. Sababu ya tatu kuwa na mfumo wa uchumi usiozalisha ajira. Hizi changamoto CCM katika ilani yao walisema ndani ya miaka 5 watazalisha ajira milioni 8. Leo ni mwaka 2023, hata ajira milioni 1 hawajazalisha. Hapa Tabora hapa vijana wengi kuna changamoto ya ajira kama maeneo mengine tu. Hata huu mradi wa SGR unaopita hapa kwenu, utoaji wa ajira ni upendeleo na rushwa mpewi nafasi. Ni kwa sababu ya mfumo mibovu ya Chama cha Mapinduzi bila kuwa na mifumo ya uwezeshaji kwa vijana. Wanasema watengeneza ajira milioni 8, hawajui ajira watazitengeneza namna gani. Sisi ACT tunajibu. Leo hii ukiangalia wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 wanafeli wanabaki mtaani. Wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wanafeli wanabaki mtaani. Wanafunzi wanaomaliza kidato cha 6 na wanaomaliza vyuo vikuu wanabaki mtaani, rundo la vijana bila kuwa na utaratibu wowote wa kuwa. Sisi tuna majibu. Tuna majibu ya namna gani tutatatua changamoto hii. ACT Wazalendo wao wamesema wanatengeneza ajira milioni 8 kwa miaka 5. Mpaka sasa hata ajira milioni 1 hawajatengeneza. Sisi tunasema tunatengeneza ajira milioni 10 kwa miaka 5, na tunajua hizo ajira zinatengenezwa wapi. Ajira milioni 5 tutazitengeneza kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo. Leo hii kilimo na viwanda havikabiliani, kimoja kinapita kushoto, kimoja kinapita kulia. Unatengenezaje uchumi wa namna hii? Sisi tunasema katika mnyororo wa thamani ya kilimo tutatengeneza ajira milioni 5. Katika ajira milioni 2 tutatengeneza kwenye sekta rasmi. Ajira milioni 3 tutatengeneza kwenye sekta zisizo rasmi. Tunajua wapi pa kutengeneza ajira. CCM hawajui, na ndio maana mpaka sasa hata ajira milioni 1 hawajazalisha. Kwa hiyo tunaomba, na nitumia fursa hii kutoa ujumbe wangu kwa Waziri Mkuu Wa biashara kwamba Mheshimiwa Rais amesema vijana ambao wanaanzisha biashara watapewa msamaha wa kodi kwa mwaka mmoja. Hatuamini, tunataka muweke kwenye sheria, kwenye maandishi, sio kutamka. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zetu wa Tabora, vijana tunaomba sana, hiki ni chama chenu ambacho kinalenga kuleta mabadiliko ya kutatua changamoto zenu. Tunaomba mjiunge kwenye chama chetu ambao bado, ambao tayari, endelezeni kuimarisha chama chenu, tupate wabunge, tupate madiwani.